Kwa sala ambayo imekwisha kufanyika hapa na kwa neno hilo la Mungu ambalo limewekwa mbele yenu, ninapenda sasa kutangaza rasmi kwamba semina yetu hii ya neno la Mungu iliyoandaliwa katika mtaa huu wa Sayuni inafunguliwa rasmi leo katika jina lake Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Na baraka ya Bwana iwe pamoja na kila mmoja wetu. Na sasa niombe tukae, na kwa heshima na unyenyekevu mkubwa sasa nipende kumkaribisha mhutubu wetu ili aweze kufika kusema na kusanyiko hili.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Unaweza ukamshangilia Mungu kwa nguvu kidogo. Mwambie mwenzako hapana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumshangilie Mungu wetu kwa nguvu. Amen. Semina yetu itakuwa na ujumbe unaosema mfanye Yesu kuwa mwamuzi mkuu juu ya maisha yako, nawe utakuwa salama. Mfanye Yesu kuwa mwamuzi mkuu. Andika hivyo hivyo kama unaandika. Andika hivyo hivyo kabisa, wale ambao wana mahali pa kuandika waandike. Narudia. Mfanye Yesu kuwa mwamuzi mkuu juu ya maisha yako, nawe utakuwa salama. Kwenye mabano andika, mweke Yesu kwenye nafasi ya juu kabisa. Kwenye bracket, yeah? Mweke Yesu kwenye nafasi ya juu kabisa yenye mamlaka ya kimaamuzi katika maisha yako. Narudia tena, andika vizuri kabisa, maana hii ndio ujumbe mpaka Jumapili. Mweke Yesu kwenye nafasi ya juu kabisa yenye mamlaka ya kimaamuzi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu wa Sayuni, Bwana Yesu asifiwe. Narudia, hebu soma kichwa cha habari ulichoandika, maana umeandika wewe mwenyewe sasa. Hebu kisome. 1 2 3 twende. Kwenye mabano, yenye mamlaka ya kimaamuzi katika maisha yako. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Semina yetu ina ujumbe huo ambao unasema mweke Yesu kuwa, mfanye Yesu kuwa mwamuzi mkuu juu ya maisha yako, nawe utakuwa salama. Na mstari wa Biblia unasema kwa maana Bwana ndiye mfalme wetu, ndiye mwamuzi wetu, Bwana ndiye mfanya sheria, na Bwana ndiye mfalme, ndiye atakayetuokoa. Kwenye hizi nafasi tatu Biblia inaonyesha kama Yesu atakuwa amezichukua hizi nafasi tatu, mmoja akawa kwenye hiyo nafasi ya kuwa mfalme, akawa nafasi ya kuwa mfanya sheria, akawa nafasi ya kuwa mwamuzi, maisha yako yatakuwa yamepata wokovu. Utasikia tu nimemweka Yesu moyoni kwenye nafasi ipi? Kwa sababu moyo wako una vitu vingi. Moyo wako una mke, una mume. Moyo wako una mahali pengi. Uongo? Nyie watu mnanisikia? Moyo wako una viposition vingi. Moyo wako kuna mahali pesa iko. Ndio maana ukitaka kujua pesa iko kwenye moyo wa binadamu, hebu leo mnyang'anye pesa yake yote, alafu aje aangalie hivi akute haipo, anazimia. Kwa Nini anazimia? Ni kwa sababu pesa imefika kwenye moyo. Ai, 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 ai. Bwana asifiwe. Hebu nipungie namna hii katika jina. Na Mungu hana shida. Anajua kabisa kwenye moyo kuna nafasi ya kuweka umpendaye, kuna nafasi ya kuweka hiki, kuna nafasi. Lakini zile nafasi zinatofautiana kimamlaka. Inapokuja kwamba kwenye nafasi ya juu, na ndio maana nimeongea, mfanye Yesu kuwa mwamuzi mkuu. Kuna waamuzi wengine wadogo wadogo, kama unavyosikia serikali, mara kuna mkuu wa mkoa, kuna mkuu wa wilaya, kuna katibu, kuna hivi, kuna hivi, kuna waamuzi wa mambo madogo madogo, lakini kuna mwamuzi mkuu ambaye yeye akiongea ndio mwisho wa sauti. Tikise mwenzako mkono, mwambie umemweka kwenye nafasi gani? Wangapi wana marafiki hapa? Ukienda kusalimia rafiki yako huwa anakuweka kwenye nafasi gani kwenye nyumba yake? Hey, Bwana asifiwe. Kila nyumba ya kila mtu ina nafasi mbalimbali, si ndio? Kuna mahali panaitwa sebuleni, kuna mahali panaitwa chumbani, kuna mahali panaitwa chumba cha wageni, kuna mahali panaitwa chumba cha watoto, na wengine wanaenda mbali, wana store humo ndani, wana ofisi humo ndani, kuna position. Juzi nimeenda kwa rafiki yangu amejenga nyumba moja kubwa, akanionyesha mpaka chumba cha mkutano, akanionyesha chumba cha mazoezi, akanionyesha mahali pa kupumzika na kula kahawa huko ndani kwa ndani, akanionyesha master bedroom mbili, moja ya gorofani, moja ya chini ya kwake. Kwa hiyo gorofa hiyo moja mpaka juu ni kwake, hiyo position. Kwa hiyo kwenye nyumba ya rafiki yako muulize wewe unafikaga mpaka wapi, ili ujue mamlaka yako imeishia pale alipokufikisha. Kuna kule anafikaga yeye, anakuambia nisubiri kidogo ninarudi. Ungepiga makofi ningekuelewa. Msalimie jirani yako. Lakini unakuwa uko ndani ya nyumba, uko ndani ya nyumba yake. Lakini wakati huo huo anakuambia hebu nisubiri kidogo. Anaingia huko huko ndani, anafika mahali ambako hawezi kukufikisha. Alafu anarudi, anakuambia okay, hamna shida sasa. Mimi naona ule ni hii hapa. Ai, jamani Mungu atusaidie. Jamani Mungu atusaidie. Mungu atusaidie tena. Kwa hiyo leo na wiki hii nzima natamani akili yako na ufahamu upate maarifa, alafu uvishushe vyeo vitu vingine, alafu umkalishe Yesu kwenye position hiyo ambayo ni ya maamuzi ya mwisho kabisa. Alafu baada ya hapo tutachukua kesi mbalimbali za maisha yako, tutazipeleka mbele yake na kuambia akiwa kwenye kiti hicho cha maamuzi hakuna kesi itakayobaki. Au hujapiga makofi maana hujaelewa. Unga hivi katika jina la Bwana. Yaani akiwa kwenye nafasi ya mwamuzi mkuu hakuna kesi itabaki. Kila kesi itafanyiwa maamuzi na kila kesi itapata majibu, na utamwona huyu Yesu anayetenda kama Biblia inavyosema.